Kibirizi oye! Moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha watu wa Kibirizi wakatupigia kura nyingi sana, mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan, ni ahadi ambazo tuliahidi kwa ajili ya kata yao ya Kibirizi. Moja kati ya ahadi ambazo tuliahidi kwa watu wa Kibirizi, ya kwanza kabisa ilikuwa ni ulinzi na usalama kwa ajili ya vipe vyao na wavuvi wanaenda kuvua. Lakini ahadi ya pili ambayo tuliahidi kwa watu wa Kibirizi ni kupatikana kwa soko la kisasa na waache kuuza kwa kutangatanga. Ahadi ya tatu tuliyoahidi Kibirizi ni barabara ambayo kiuhalisia ukiangalia ni kata kubwa. Hii ndio kata ambayo ina watu wengi kuliko kata yoyote katika jimbo la Kigoma mjini. Ndugu zangu wa Kibirizi, maneno haya ambayo nataka kuyaongea hapa nimeyaongea Katonga. Tumetoka Katonga. Moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ni kumpata rais ambaye ametuletea Kamanda Sirro katika mji wetu wa Kigoma. Huyu mzee ukimuona kama mpole hivi, akichafukwa nafsi hapata pumulika. Na hizi chokochoko ambazo hawa wezi wanamletea Sirro, naomba niwape tahadhari. Kama mwizi yuko nyumbani kwako, jambazi yuko nyumbani kwako, ni mme wako, ni mtoto wako, ni vyema uongee naye mapema, aidha atafute chimbo lingine, sio hapa Kigoma mjini. Nawaambieni hivi kwa sababu baadaye mtataka sisi wanasiasa tuje tupambane na polisi, kwa sababu polisi watakuwa wanafanya kazi yao. Leo tunalalamika hapa kama tunaibiwa vipe vyetu, tunaibiwa mashine, tunaibiwa nini. Polisi wakianza kuchukua hatua wakagundua mwizi ni mtoto wako, mwizi ni mume wako, mtarudi tena kwetu wanasiasa, polisi wanatukamata. Hatutakubaliana. Kama tunakubaliana polisi wafanye kazi yao, kwa sababu hivi tunavyolalamika, tunavyosema tunaibiwa, tunafanyaje, tunafanyaje, ni wazi tunawachongea na tunatoa yale ya moyoni ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza yakaharibu kazi yao. Kwa hiyo wao pia wakianza kufanya kazi kama wanayoifanya siku zote, naomba tuwape ushirikiano. Ushirikiano wa kwanza, sisi kwa sisi tutajane wale ambao tunahisi wanaleta matatizo kwenye mwalo wetu, wanaleta matatizo kwenye ziwa letu. Lazima tutoe ushirikiano. Lakini ushirikiano wa pili, tumesikia hapa kamanda nadhani anasikia kama ukishuka pale watu wanaomba mboga. Sio kuomba mboga, watu wanachukua rushwa ya samaki au kama ni dagaa wanachukua kwa wavuvi ili waweze kuwaachia waendelee na shughuli zao zingine. Ni kweli uongo?